Naam, safi kabisa mtazamaji, kumekuwa na mjadala mkubwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya iwapo Raila Odinga ataweza kustaafu na kumwachia Kalonzo Musyoka au mshirika wake wowote wa kisiasa kuweza kuwania kiti cha urais kupitia Azimio mwaka wa 2027. Habari mbaya sasa hivi kwa Kalonzo Musyoka, huku taarifa mpya zikiibua ama zikiweza kufichua ni nani haswa ataweza kumrithi Raila Odinga ifikapo mwaka wa 2027 na sio Kalonzo Musyoka. Mshirika mkuu wa rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta, David Murathe, sasa amedokeza kuwa huenda mpeperushaji bendera wa Azimio wa urais aje mwaka wa 2027. Kiongozi huyo mwenye maneno makali kutoka Mlima Kenya ameweza kuweka wazi siku ya Jumapili aliposherehekea sherehe ya kutimiza miaka 79 ya kuzaliwa kwa Raila huko Malindi, kaunti ya Kilifi. Na kulingana na David Murathe, ameweza kumtaja mtu pekee ambaye ataweza kuwania ama kuongoza Azimio la Umoja 2027, na pia akasema ya kuwa mtu huyo sio mwingine bali ni Raila Odinga yeye binafsi. Raila bado anasalia kuwa mteule wa chama cha upinzani kwa kinyang'anyiro cha urais wa 2027, hatua ambayo huenda ikazua mjadala na maoni tofauti katika maeneo ya upinzani. Hata hivyo, hizi zinakuja kama taarifa mbaya ambazo zimefichuliwa naye David Murathe kwa Kalonzo Musyoka, ambapo awali Kalonzo Musyoka aliweza kufichua ya kuwa ataweza kuanza kampeni zake mapema na kufuata mienendo ya William Ruto aliyoweza kuitumia ya kuanza kampeni zake mapema kabla mwaka wa uchaguzi kufika. Na hata hivyo, Kalonzo pia akafunguka ya kuwa ataweza kusimamia urais endapo Raila ataweza kumsupport au la. Na hivyo basi sasa hivi David Murathe amefichua kuwa Raila bado hataweza kustaafu na ataweza kusimamia ama kupigania kiti hicho tena. Nikirejelea taarifa kutoka gazeti la Nation Africa mtandaoni, lilisema kama unavyotazama kwenye screen yako, "Raila is still Azimio's pick for 2027, says David Murathe." Je, mtazamaji, unamuunga mkono Raila Odinga kuweza kupigania kiti cha urais tena kwa mara ya sita mwaka wa 2027 au je, unamshauri aweze kumwachia Kalonzo Musyoka? Na kuachia uwanja huu wa comment section, pia furahia kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.